Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.
Majina yangu nadhani wengi mnanifahamu ni Dr. Flora Lauwo, Mama Nitetee au Mbeba Mbeleko. Nakumbuka Dina Marious alisema mimi Joyce Kiria pamoja na Hoistem ni mbeleko ya jamii. Kwa hiyo mimi najiita mbeleko ya jamii ambaye ni mrembo kuliko wale wengine, na kama hawataki vile vile wanaweza wakaja tukaandamana. Okay, jamani, mambo zenu, mimi ninapenda kujisifia kwa sababu usipojisifia hakuna atakayekuja kukusifia hata siku moja, utachelewa sana. Na siku zote nasema mimi ni mzuri, ngozi yangu ni nzuri, mwili wangu ni mzuri, nakula ninachotaka, nafanya ninachotaka, kama ambavyo nimenyoa nywele zangu. Yaani jamani, nimenyoa nywele zangu, wanasema si kiduku, I don't know. Lakini baada ya kunyolewa na wachawi huku huku wapi, ikabidi ninyoe hivi kama mnavyoona hapa hivi na huku pia hivyo hivyo. Naishi maisha ambayo mimi mwenyewe ninataka. Siishi maisha ambayo fulani anataka. Hapana. Na siku zote usikubali kuishi maisha ya kukusababisha wewe ukajuta kwa nini ulizaliwa. Kama huna, huna tu. Na kama unacho, unacho tu. Leo niko na mtu mmoja ambaye nitakwenda kuongea naye sana na nimefurahi leo amekuja kwangu na huwa mimi amekuwa akiniinspire sana na ni mtu ambaye anafanya kitu ambacho amekifanya miaka mingi hapa Mwanza na hakijawahi kushuka, hakijawahi kuharibika, hajawahi kukosea. Mimi namuita huyu ni jembe la wanawake wa Mwanza. Kwanza hapa hapa.
Ni mzuri sana. Wewe usicheke, watakusikia. Okay, mtazamaji wangu, kabla sijakuletea huyu mrembo niliye naye, kwanza nadhani umeona ngozi yangu. Ngozi yangu ni nzuri, ngozi yangu inavutia, ngozi yangu ni ya mtu ambaye ana miaka zaidi ya 40, lakini kwa haraka ni ngozi ya mtu ambaye ana miaka 20 na kitu. Ukubali ukatae, ndio hivyo. Lakini ukitaka kuwa mrembo, urembo ni gharama. Usidhani oh, mi napaka tu naogea sabuni fulani, napaka tu mafuta mgando ya fulani. Kuna siku ukifika miaka 39 utajuta, kwa sababu ngozi yako itakuwa iko mbele ya umri wako. Kwa hiyo ngozi yangu mimi iko nyuma ya umri wangu kwa sababu natumia vitu vizuri. Jamani kina dada, huku Mwanza kuna sherehe inakuja kesho kutwa nzuri sana ambayo nitakwenda kuiongea na huyu kipimbi changu kilichoko hapa kinaongea hicho, mtakiona. Kuna sherehe inakuja. Hii ni tona ambayo unaweza ukafanya makeup kama nilivyofanya mimi, ukaispray juu. Lakini pia unaweza ukaitumia kama una chunusi. Nunua maski yako, unaweza ukanunua maski kama 5, ukanunua na tona yako moja tu kama hii, ukanunua na bidhaa yako ya Charm and Glow box labda 2 au 3, ukaweka ndani. Kwenye dressing table yako ondoa yale mengine yote. Hii ndiyo mafuta yako ya kujipaka. Hii hapa ndio mafuta yako. Una spray usoni asubuhi na jioni, alafu maski unaweza ukaweka kila baada ya siku moja, lakini Charm and Glow ziko mara mbili. Kama unapenda kuwa glow kidogo, nikisema glow kidogo kibongobongo mmeelewa. Ukitaka kidogo unatumia Ditan. Lakini ukitaka kubaki na rangi yako lakini uwe smooth na uwe natural, uwe na ule umajimaji, tumia hii ambayo ni Herbal Facial Kit. Kwa hiyo Charming Glow ilikuwa imepotea na napenda kuambia sasa imerudi, na imerudi vizuri kwa sababu bei yake pia sio kubwa. Wahindi wametuletea kwa bei nzuri, na sasa badala ya shilingi 10,000 unaipata kwa shilingi 5,000 tu. Nenda dukani utaipata. Uwezi tupigie simu tukupe wakala wetu aweze kukuhudumia. Niliye naye atakwenda kukwambia Nifo Slimming imefanya nini kwake, kwa hiyo sina haja kuiongelea. Nifo Miracle Chai inaendelea kuwa miracle kwenye miili ya watu, tunapata shuhuda nyingi wenye sukari, pressure, gout, mifupa, kiuno, yani unaumwa chochote kwenye mwili wako, tumia Nifo Miracle Chai kwa sababu inaenda kukuongezea vitamin, lakini inainua seli zako za mwili, kwa hiyo unakuwa tofauti na ulivyokuwa. Imesaidia watu wengi tena na miujiza, I mean ina ushuhuda kubwa kubwa sana. Kwa hiyo nafikiri unaielewa. Na Charming Glow Detan ndio kama hii ambayo balozi wake ni Aunty Ezekiel ambaye ni msanii mkubwa sana ambaye hana skendo, ila amesema ana miaka 20 na ngapi, si 25, ni miaka yake. Hata mimi ukiniuliza na miaka mingapi, ghafla nitakwambia na miaka 70. Ukiendelea kuniuliza nitakwambia na miaka 22. Kwa hiyo ni yeye ameamua kusema hivyo. Kwa hiyo tusianze kumjaji, maana nimesikia maredio yanamuongelea, si mwacheni Aunty Ezekiel na maisha yake. Ndivyo alivyoamua kuishi. Wacheni wasanii na maisha yao. Simu zenu mnavyopangusa, panguseni simu mkiangalia mfanye nini kiwaingizie hela, kama ambavyo mimi nimefanya. Kupangusa simu nikatengeneza Nifo Slim, nikatengeneza chai, nikatengeneza uji wa watoto, na sasa ninatengeneza maua mazuri ambayo ninawafundisha wanafunzi wangu wa chuo. Nina chuo cha Nifo Beauty College ambacho kiko Mwanza na ninawafundisha wanafunzi wangu kutengeneza maua. Haya, hili ni kama shada la kuweka kaburini. Lakini kwa kutumia material hizi hizi tunatengeneza maua ya mezani, tunatengeneza maua ya graduation, tunatengeneza maua ya upendo, love. Kwa hiyo nisikuchoshe, maanake nikianza kuongea hapa tutamaliza kesho kutwa. Nataka nikuunge na mrembo wangu na sio mwingine, tutakwenda kumuona, nadhani wengi mnamfahamu, dada ambaye anapambana. Tunakwenda kwenye event yake sijui ya ngapi. Karibu Dida.
Asante sana Flora, asante mno.
Umependeza, ngoja nikwambie shoga. Kwanza umependeza na umependeza kweli kweli, na hata wewe mwenyewe unajua umependeza.
Wapi nilipopendeza haswa?
Makeup, gauni, yani umependeza.
Nitasema makeup yangu imetoka wapi, maana nilikuja rough.
Na nywele, na nywele. Lakini naomba nimalizie hapa, maana nimewaambia huyu anaongea.
Nimekuja na nini Yes.
Dida umependeza, lakini mimi nakuzidi urembo.
Asante Flora. Nakubali. Ila ujue ikifika wakati wangu na mimi nitajisifia kama wewe.
Okay. Karibu Dida, hebu jitambulishe majina yako.
Umenipa somo lingine. Naitwa Hadija Liganga, mkurugenzi wa Dida Vitengewea. Mimi najikubali kama Dr. Flora, mama wa Nifo, mama wa Nitetee. Kiuhalisia Wanasema sasa hivi tutafute pesa, tusisahau kuishi. Na kuishi ni kuanzia muonekano wako, maisha yako, mavazi yako. Na wakati tunaishi hatuangalii wengine wanasema nini juu ya maisha yetu. Huyo ni mimi Dida Vitendo.
Dida, malizia, bado hujamaliza. Naomba uambie tena ili uheshimike. Kuna shughuli moja tulikuwa nayo ya benki ya TCB, Tanzania Commercial Bank.
TCB, yes. Yeah.
Nakumbuka tulikuwa tumekaa wote.
Yeah.
Hivi unajua nilicheka mimi mpaka nikataka kuanguka chini ya meza. Hebu waambie, ukitaka usichote maji
Ili uheshimike ukweni, hakikisha kwamba unatafuta pesa. Ukishatafuta pesa, kuna mtu alisema mimi jamani nimetafuta pesa kiasi ambacho nikifika ukweni siendi kuchota maji. Kwa hiyo pesa kuna wakati inaleta heshima tu. Tutafute pesa tuendelee kuishi.
Yeah.
Tafuta pesa, pesa itakutumikia wakati mwingine.
Yeah. Tulikuwa na mama mmoja pale, tulikuwa wazungumzaji kama wangapi wangapi, na yeye alikuwa mmoja wao.
Yes.
Akasema mimi ninauza vyombo Lumumba na ninayo pesa.
Yes. Mama masufuria.
Mama masufuria. Na nikienda ukweni sichoti maji. Sichoti maji, naosha vyombo nikipenda.
Siamshi mapema.
Siamshwi mapema na nikiamka nakuta chai iko tayari. Ni pesa inaongea. Lakini sasa wewe nenda kajifanya kierere kwa mama mkwe wako.
Asubuhi
Mama fulani kafanya hivi, mama mkwe atakupenda kwa umbea wako. Nikirudi mimi mwenye pesa unawekwa kando.
unakuwa pembeni, yes.
Utapika, utachota maji, utafanya kila kitu kwa sababu huna pesa.
Utafua, pesa inaongea kabisa, yani kabisa.
Pesa ndio heshima ya kila kitu. Okay, Dida. Kwanza leo nimefurahi kuwa na wewe kwenye kipindi chetu, lakini kabla hatujaenda, unajua kwanza mwamba ngozi lazima avutie kwake.
Hunizidi avutie kwake. Yes, yes.
Dida, nakumbuka ulikuwa na kakitambi kitambi. Niwaambie tu Nifo Slimming imefanya nini. Leo umesubutu kuvaa nguo inakushika hivyo. Sema tu Dida. We sema tu.
La kwanza jamani, na declare kabisa mimi nilikuwa sio muumini wa nguo za kushepu hasa zenye mpira, na huu ndo ugonjwa wetu, lakini tumekuwa tukificha sana matumbo yetu kwa sababu ya nature ya maumbile yetu, kwamba mimi mnene, mimi nina kitambi, mimi imenisumbua sana, hasa kwa sababu mimi ni mtu wa mitoko, unajua Flora natoka sana. Mwokozi wangu amekuwa huyu Nifo Slimming Tea. Hii ni chai ambayo unaweza ukajigawanya tu wewe mwenyewe, ukaweka kwenye maji ya moto, unaweza ukaiweka kwenye maziwa, unaweza ukaiweka sehemu yoyote na bado ukainywa. Haina kukera kusema nikiinywa labda ni chungu itanisumbua. Mimi nimetumia hichi hata kukimaliza sijakimaliza, lakini azi unaweza ukaniona hapa ndo nimekaa, hichi ndo kitumbo ambacho kinaonekana. Hakinikeri sana kwa sababu naamini kabisa Nifo Slimming Tea ndiyo ambayo inaenda kunimalizia tatizo langu. Na tutakutana tu mwezi huu nikiwa na mabadiliko makubwa sana. Mimi ni shuhuda mmoja wapo ambapo nasema ukitaka original product onana na mama wa Nifo. Ukishindwa wewe njoo tu dukani waambie nataka Nifo product. Watakupa kuanzia ya mtoto, ya mgonjwa na hata kwa wewe ambaye umegoma kuzeeka. Na tunasema safari hii wote tunakataa uzee. Wote tutabakia kuwa under 20. Hakuna anayetaka kuwa kwenye miaka 50, 60. Age is just a number. Miaka ni namba tu. Usiruhusu namba zikaenda kukuharibu, ukashindwa kutoka, ukashindwa kujiachia na ukashindwa kuvaa nguo nzuri kama ambavyo mimi mwanzoni nilikuwa nashindwa. Kwa hiyo ukiangalia, yes, hii Nifo Beauty Best Slimming ni among the best.
Mama wa round table.
Nikiwaambia kuna vitu vingi. Nina mtoto mwembamba kweli, alikuwa anasumbua kula kupita maelezo.
Hey!
Kupita maelezo. Hii kitu ni nzuri mno. Yaani naweza nikasahau kuongea kilicholeta, lakini naomba niwaambieni hii Nifo Miracle Uji. Una mtoto hawezi kula, una mgonjwa ambaye kula yake imekuwa ya shida, unataka kurudisha afya yake vizuri, chukua Nifo Miracle Uji. Utakuja kunishukuru mimi baadaye. Ukiniletea tip sio mbaya. Mpikie mtu mara moja, mara mbili, hata mara tatu, hata kwa mtu mzima tu, koroga jioni, kunywa. Ukitaka kuchanganya na maziwa changanya, lakini ina testi tofauti tofauti na unaweza ukajisikia raha kuinywa, haikukeri, haiwezi kukupa karaha aina yoyote. Lakini ukisha kunywa utakuja kuniambia. Unaweza kumaliza pakti hii moja, usirudie pakti ya pili. Sio kwa sababu itakuwa imekukera, hapana. Itakuwa imeshakupa matokeo chanya kupitiliza. Bahati nzuri pia hii Miracle Uji kwa wale ambao tunatafuta sana watoto inaweza kukupa maajabu. Angalia kwenye peji ya Flora Nitetee, utakuja kuniambia kila mmoja na maajabu yake ambayo hii Nifo Miracle Uji imemfanyia. Kuna wengine wamenenepa, kuna wengine wameona mabadiliko, kuna wengine walikuwa wagonjwa, magonjwa hayaonekani tena.
Tumia tu, wewe amini kwenye kile unachotumia utapata kitu kizuri.
Thank you very much. Oh my God.
Oya sebe, kuna kingine umesahau?
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Huyu ni Dida ambaye ni mwandaji mzuri wa event ya Women Round Table ambayo imekuwa ikifanyika. Hivi Dida, sasa hivi ni mara ya ngapi unafanya?
Ni mara ya 8.
Ya 8.
8, yes.
Unajua hakuna kazi ngumu kama kuweza kumanage event yako mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka unafika mara ya 8 hujawahi kufanya vizuri, I mean hujawahi kufanya vibaya na haujawahi kupata hasara.
Yes.
Kwa hiyo ninampongeza sana Dida, na ya mwaka huu nasikia ndo kiboko. Hii haijawahi kutokea. Kwanza ameipeleka mbali nje ya mji ili wanawake tukajiachie, tupunguze stress, tuweze kuongea, tucheze, tufurahi. Dida, hebu karibu. Siku hiyo itakuwa tarehe ngapi na itakuwa wapi na kutakuwa na nini? Manake mimi nataka kutoa zawadi nyingi sana. Dida, tumekubaliana. Hivyo ulivyoshika nimeshakwambia nitawapa kina nani wa mwanzo. Kwa hiyo wewe tuambie ni tarehe ngapi, ni wapi. Ticket kwangu pia zitauzwa kwa wale ambao watataka ticket, lakini tuambie kwanza hapo.
Yes. Yes. Asante sana Flora. Kwanza nimebarikiwa sana kuwepo hapa. Mimi kama mwandaaji wa Women Roundtable ambayo itafanyika tarehe 21 ya mwezi wa 11 mwaka 2021. Winterfell City Hall ipo Nyasaka, na bado naendelea kuamini kwamba inabeba watu zaidi ya 500.
Inabeba watu wangapi?
Kwa hiyo ni sehemu kubwa.
Wow.
Ni ukumbi mzuri.
Dida, kweli kama zaidi ya 500 kwa ninavyoona round table yako, watu ambao wanakuaga wengi, tutatosha?
Safari hii tumechukua ukumbi mkubwa tukiamini watu watatosha. Mara nyingi tumekuwa tukiacha watu nje. Kwa hiyo this time tumeongeza ukumbi tukiamini kwamba kila mmoja yule ambaye anaona umuhimu wa kuwahi atapata. Ukichelewa unaweza ukakosa. Na always huwa watu wanakosa kwa sababu ya kuchelewa kuchukua vitu vya kawaida tu.
Dida, unajua mwaka juzi, ya mwaka jana sikuwepo, ya mwaka juzi kuna watu waliishia nje.
Yes, ya mwaka juzi. Yes.
Wakawa wanalalamika, basi Dida kwa nini asingetuwekea screen tukawa tunaangalia tu kwenye TV humu ndani nje, tukaangalia kinachoonekana ndani, lakini ilishindikana.
Tunaangalia. Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo I hope kwamba ya mwaka huu watu hawatakosa pa kukaa.
Tutajitahidi kadri ya uwezo wetu watu wasikose kabisa na wasiwe disappointed, kwa sababu ukichelewa ndio ile ile, usisikie kitu kizuri ukasema mimi nitachukua baadaye. Kwa mfano hapa tu ghafla mimi nimefika nimekutana na Charm and Glow, ni kitu ambacho kilipotea, kila mmoja alikuwa anatamania. Ile majuto yakaja kwamba what if ningekuwa nayo ndani, nimeweka akiba, mimi nisingepitiwa na wakati mgumu wa kukosa kitendea kazi cha kunifanya mimi nionekane mzuri, nisizeeke na vitu kama hivyo. This year zimekuja, mtu akisema nitasubiri, inawezekana akachelewa.
Au ikala kwake.
Kwa hiyo hiyo ndo kama Women Roundtable. Charm and Glow sasa hivi zimekuja, kila mtu anataka kukimbilia. Women Roundtable zimekuja, kimbilia kabla haujaja kukosa tiketi dakika ya mwisho. Kwa hiyo vizuri mara nyingi huwa havikai sana.
Ndio.
Yes, yes.
Na nikuulize kitu tena kingine Dida.
Yes.
Nimekuwa nikiona miaka yako yote unayofanya umekuwa ukifanya kiingilio ni kimoja.
Yes, yes. Yes.
Kwa nini huongezi? No, kwa sababu hata kuna vitu, baadhi ya vitu vinapanda bei.
Yes.
Wewe kwa nini hauongezi?
Bahati mbaya wanasema hakuna mkoa mgumu kama mkoa wa Mwanza. Wewe ni shahidi yangu.
Wanakujaga.
Haswa, yes.
Ngoja Dida nikwambie, wanakujaga. Mimi nimeandaa sana event.
Nakuelewa vizuri.
Wanakujaga watu kutoka huko Dasi, kutoka wapi, wanasema naenda kufanya event Mwanza, nitatangaza.
Yes. Mwanza. Wow.
Wanaangukiaga za uso. Mwanza tunaijua sisi wenyeji.
Hakuna mkoa. Tunaijua sisi wenyewe. Jamani, yes. Ni mkoa mgumu sana.
Sana.
Mtu akitoka Jumamosi, Jumapili atoki. Tofauti na mikoa mingine ambayo mtu anaweza kutoka Jumatatu mpaka Jumapili.
Yeah.
Huku mtu akitoka Jumamosi, Jumapili atoki.
Kwa hiyo ni lazima kwanza uwe na distance, yes, once a week, na akitoka anaanza kuhesabu gharama zake za kila kitu.
Once a week.
Kwa hiyo sio mkoa rafiki, lakini mwamko sasa hivi umekuwa mkubwa. Lakini kitu kingine ambacho kinasaidia kwa nini hatuongezi gharama, unapopata sapoti ya marafiki kama hivi inakusaidia gharama ndogo ndogo. Yaani ukiniuliza mimi gharama ambayo Flora angeniambia nakupa invoice ya kufanya matangazo isingekuwa kitu rahisi ambacho ningeweza. Lakini kama unapata sehemu ambayo na wewe unapata ahueni, basi na watu wako kidogo unawapa ahueni. Kwa hiyo bado naendelea kuwashukuru haswa wanawake wa Mwanza, Dr. Flora, Nifo na Nitetee kwa jinsi ambavyo wameendelea kunibeba na kunisaidia kuweza kufikia malengo yangu, lakini na malengo ya wanawake ambao wamekuwa na ndoto ya kuona na wenyewe wanajikwamua kiuchumi na katika mazingira mengine ya kiafya na mahusiano.
I say, Dida, kuna mambo mengi sana natamani kukuuliza, lakini unajua mimi niko busy.
Kwa hiyo sio rahisi. Yes. Yeah, naelewa sana.
Niko busy kweli jamani. Yaani huwa natamani mwili wangu ugawanyike mara 4, kuwe na vipande vinne.
Leo ni kama Zari. Yeah.
Kila kipande kimoja kifanye kazi chenyewe.
Ya kwake, yes.
Yaani nimekuwa na wadogo zangu kama aliyeko nyuma ya kamera hapo Seba.
Sema yes.
Ananiambiaga hivi, madam, huwa wewe unapumzikaga saa ngapi? Nikamwambia nikilala mapema sana saa 7, saa 6, kwa sababu
Saa 11 kwa macho.
wengine saa 9, nalala saa 6, saa 9 niko online. Watu wananiuliza Flora asubuhi, mbona nimekuwa online saa 9? Naambia mtoto alikuwa analia. Sinalea wengi, mtoto alikuwa analia.
Ni kweli, yeah.
Sababu ukimwambia nimeamka tu labda wakati mwingine anakosa usingizi Dida. Kwa hiyo
Ukibeba yale matatizo ambayo unayaona barabarani lazima.
Dida, nikwambie siku niliyokosa usingizi ni siku nilipokutana na yule mtoto aliyefariki, Rajab.
Yeah. Rajab, yes.
Alininyima usingizi kabisa. Kwa hiyo nikikutana na watu wenye
Ambaye alikuwa anaelekea kwenye mwelekeo mzuri kabisa, tulikuwa tunajua Rajabu labda anaweza kaenda kwenye kutibiwa akafanikiwa.
Wherever, lakini nilipokutana na yule mtoto alafu anaumwa sana, alafu amechangamka zaidi, moyo wangu uliniambia kabisa, Flora, umeshahudumia watu wengi, mtoto hawezi kupona.
Yes.
Kwa hiyo nikawa ninafanya, najua kabisa huyu atapona.
Natimiza.
Nilivyokuja kuumia tena kwa wengine, Sada nimemuguza, amekuja kufariki nikiwa tayari tumeshazoeana kabisa.
Yes.
Kwa hiyo sio rahisi ulale. Na kingine, hapo nyuma kwa mwezi nilifiwa wagonjwa zaidi ya 6. Kwa hiyo kuna siku moja nilikuwa namuuguza dada mmoja marehemu Mariam, alitokea Tabora.
Nakumbuka, yes, nakumbuka. Yes, yeah, yes.
Siku alivyofariki, unajua ukiwa unamuuguza hata ndugu yako akiwa anafariki kuna sign unazipata.
Sign unapata, yes.
Mwingine anapata saini mbaya, mwingine anaona vitu vya ajabu.
Mwingine atakutana na mdudu. Yes.
Exactly. Mimi nakumbuka siku nakufa wifi yangu, nilijaribu kutengeneza eyebrow inagoma. Kila nikichora wanja unaenda huko. Kila nikichora unaenda huko. Kwa hiyo baada ya masaa mawili nikaambiwa amefariki. Kwa hiyo siku anakufa yule mtoto, nilikuwa nampenda sana Mariam. Alikuwa ananiambia, mama mdogo, nikipona mimi nitafanya kitu kikubwa sana Tanzania. Kwa hiyo siku hiyo nilikuwa natetemeka, nikiwa hospitali nimeenda kumwangalia.
Yes.
Kwa hiyo nikapima, nikaambiwa nina UTI, nikasema ni lazima niwe na UTI kwa sababu najisaidia saidia mno kwenye sehemu ambazo sio sahihi.
Kila, yes. Sio salama.
Yeah.
Yeah.
Basi nikaingia kwenye chumba, wakanichoma sindano, walitafuta mishipa kwenye mikono yangu hawakuipata kabisa. Nimetoka kwa Adija, kwa Mariam, na ananiambia mami twende nyumbani. Mami twende nyumbani, nimekwambia twende nyumbani. Nikamwambia nikwambie subiri, naenda kuchoma sindano na kuja twende nyumbani. Basi uambie wakuchome vizuri wasikuumize, uje unipeleke nyumbani. Dida, wale manesi walikuwa zaidi ya 4. Daktari akaja akatafuta mishipa, haikupatikana kabisa mishipa ya mikononi kwangu. Kwa hiyo kilichofuata nikauliza, hakuna, kwani hiyo sindano haiwezi kuchoma kwenye makalio? Wakaniambia unaweza lakini inauma kidogo. Nikamwambia nitavumilia. Kumbe nilikuwa naenda kutafuta matatizo makubwa. Alinichoma ile sindano, akanichoma kwenye mshipa wa fahamu. Dida, niliumwa.
Mara mbili ya mishipa.
Niliumwa, nikawa siwezi kutembea, siwezi kukaa, siwezi chochote. Wakaniletea maji, naona kama nakata roho. Ile sindano ilivyoniuma. Na iliniletea matatizo mpaka ninavyoongea na wewe. Huu mguu bado haujapona vizuri.
Haujapona, yeah.
Kwa hiyo nilivyomaliza kuchoma ile sindano, yani napata zile kila kale ka nguvu kwa kutembea, narudi wodini nikakuta yule mtoto amefariki.
Umeona? Ameniacha na alama ambayo siwezi kumsahau.
Huwezi kuisahau. Yes.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivyo nakutana na vitu vikubwa vikubwa, lakini ambacho tumekutana nacho juzi bwana.
Ni kama kila siku unakutana na misiba. Yeah, nakuelewa. Yes.
Hey. Dida, uchawi upo.
Nakuelewa.
Dida, uchawi upo.
Kama ukisema haupo haujakufikia.
Upo, upo, upo. Haujakufika. Mimi wamenitoa nje, wameninyoa nywele, wamenifanya nini, lakini bado nilikuwa siamini kama uchawi upo. Tumekutana na familia ya mama na watoto wake, alizaa watoto 8.
Nane. Yeah, kumbuka ule hadithi eh?
Na nimekwambia watoto 8.
Yes.
Watoto watatu wamefariki kwa tatizo ambalo linawapata. Wale mama alianza kuwa kiziwi, hawezi kuongea, hawezi kutembea. Ikaenda kwa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wote wakaenea. Sasa na wanakufa mmoja baada ya mwingine.
Moja baada ya mwingine.
Dida, unajua hicho kitu kikiwakumba kwenye familia yenu, unaweza ukajikuta
Mnapoteza dira kabisa.
afu wasichana ni wazuri, lakini ukiwaangalia walinitoa machozi. Mmoja alisema, mimi natamani kutembea. Unajua mtu ambaye hasikii hawezi kuongea.
Yes.
Natamani kutembea kama zamani. Anyway, mtazamaji, hiki ni kipindi cha Flora Show, lakini kidogo na kuachia kidogo tu ka clip ka huyo dada alivyoongea, alafu narudi na Dida.
Yeah. Yeah.
Tukirudi nadhani tutakwenda tena kwenye hizo za kuumiza, tutarudi tumechangamka kidogo.
Yeah.
Nasema Mama Samia ndio rais wa Tanzania. Mama Samia, unatamani Mama Samia awasaidie nini kama anawaona, awasaidie nini?
Anisaidie angalau kwa uwezo wake na moyo wake. Kama kuna sehemu yoyote ambapo kuna mambo jambo ya maana, aweze kusaidia watu, mradi waokoe uhai wangu, watusaidie miguu yetu ili mradi itembee kama wengine wanavyotembea, kwa sababu mtu umezidi kukaa nyumbani, moyo unazidi kuuma unapomwona huyu anatembea, sisi unatembea barabarani, ukifika barabarani unaanguka, watu wanabakia kushangaa. Roho inauma, moyo inauma. Tungekuwa tunatembea kama wengine, tuyaache. Tumeona mateso yanaumiza sana moyo. Nataka nirudi katika hali yangu, nitembee angalau niwe na maisha yangu. Kwa hiyo mambo mengine sitaki.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Mtazamaji, hayo ndio tuliyokutana nayo. Kwa hiyo natamani tusirudi tena huko, lakini ndio familia ambayo tunayo na inahitaji msaada mkubwa, na kuomba wewe ulioona hicho kipande kidogo, hebu nenda kwenye Nitetee TV online uweze kuangalia story nzima, nini kilichotokea kwa hiyo familia. Ai, mimi narudi na mama wa Round Table. Mama wa Round Table, hebu tuambie ni tarehe ngapi tena tukumbushe, lakini tuambie kutakuwa na nini tofauti na hizo za nyuma ambazo zimeshapita.
La kwanza itakuwa tarehe 21 ya mwezi wa 11 mwaka huu 2021. Ukumbi wetu utakuwa Winterfell City Hall, Nyasaka.
Iko sehemu gani? Nyasaka sehemu gani?
Nyasaka, ukifika tu Nyasaka stendi unashuka, yani utaona kibao kimeandikwa Winterfell City, kifate hicho kibao. Ni haifiki mita 100, ni pafupi sana kutoka barabarani. Utakutana na ukumbi mzuri sana, very classic.
Naomba nakupa kazi. Nadhani leo mtazamaji tutaongea kwa sababu nimekutana na Dida na kumpata ni changamoto. Kuna vitu ambavyo tutaviongea hapa pia nje ya urembo.
Yes, yes.
Kwa hiyo hapa tutaongea vipindi viwili.
Yes, yes.
Utaangalia kipindi cha kwanza, lakini na wiki inayofuatia utaangalia pia kipindi cha pili. Dida, nitafurahi kama unaweza ukanitumia clip kwa simu yako tu ya ukumbi unaonekanaje na maeneo ambayo ukumbi upo.
Yes.
Kama pia utaruhusu, mdogo wangu Seba anaweza akaenda pale akarekodi, alafu tukapata huo ukumbi uko sehemu gani.
Yes.
Lakini pia Dida, kuna kitu kimoja umesema kwamba wewe kukaa na kukufanyia interview na nini, si na kulipa na nini. Dida, huku duniani kuna kitu kimoja ambacho watu wengi hawaelewi.
Yes, yes.
Mimi leo nafanya program na wewe, unafanya program, I mean, event yako ya round table, ninakusupport.
Yeah. Women round table, yes. Yeah.
Yaani nakusupport pale ambapo mimi Flora naweza.
Unaweza, yes.
Nitakuweka kwenye vipindi vyetu vya TV, nitaweka kwenye YouTube, nitapost kwenye Instagram page zangu, nitakwenda si kwenye status, kote nitaweka.
Yes. Yes. Yeah.
Na kuna mwanamke mwingine ana jiras.
Yeah.
Na ukumbuke kitu kimoja, usubiri. Kwa sababu kuna mtu mmoja.
Yes.
Leo nimekwambia mudi yangu imefanyaje?
Imeharibika asubuhi asubuhi, mtu anakuandikia, unaona anavyosambaza message za ajabu kujionyesha kwamba unajua huyu Flora anakusanya tu hela za watu, hakuna chochote anachokifanya.
Na
Unakumbuka nikwambiaje? Kama rahisi kila mtu angefanya, lakini it's not easy. Sio rahisi. Usibebe makwazo, yataumiza tu kichwa. Endelea kuishi.
mi nasemaga yapite, kwa hiyo mi nakusaidia kama mwanamke ambaye napenda usoge kutoka hapa kwenda pale. Hata wanaonisaidia mimi ni wengi.
Yeah.
Nawashukuru sana waandishi wa habari. Nikifanya chochote wanakujaga kwa wingi na siwalipi hata 100.
Yeah.
Lakini nakumbuka wakati Mama Dorothy alinitembelea kwenye kituo chetu cha watoto, ale Mheshimiwa Waziri wa Afya, mimi namuitaga dadangu, mamangu, majina yote.
Mheshimiwa Waziri wa Afya. Yes, yes. Yes.
Yaani nampenda kutoka rohoni.
Ndio.
Na hafu nikikuta mtu amemsema vibaya huwa naumia.
Unaumia.
Yaani naumia kwa sababu hata mimi nilikuwa nikimuona naona kama huyu dada sio anafanya wrong.
Yes.
Nilivyokuja kukutana naye, yule mama ni mtu na nusu. Ni dada mmoja ambaye anaelewa anachofanya.
Yes, yes, kabisa.
Lakini aliniambia, Flora, una roho ngumu. Na siku hiyo akawaambia wale wafanyakazi waliokuja naye, akawaambia hatutafuti chokochoko, tunatafuta mioyo. Alafu akifanya vidole vyake hivi.
Yeah. Yaani huo moyo anavyoutafuta.
Yani anasema tunatafuta mioyo, mioyo.
Tafuta mioyo.
Na mioyo iko kwa watu kama Flora. Lakini huyo Flora anavyopigwa mawe sasa havinisumbui.
Yes, yes.
Jamani, tunaongelea kipindi cha Flora Show, tumehama.
Na ni ngumu sana kukuta kwamba unasifiwa ukiwa unafanya vitu vizuri sana. Kuna watu wengine wanaogopa Flora, kadri unavyozidi kufanya vizuri, inawezekana unatishia nafasi zao, inawezekana wanaogopa utakuwa mtu tofauti, utakuwa mtu mkubwa sana. Kwa hiyo inawezekana ili Flora arudi nyuma, kuna haja ya kurusha mawe. Sasa atarusha mawe, akiona yale mawe hayakuangushi zaidi na kusaidia kwenda kupanda juu, ndo sasa wataungana na wewe. Kwa hiyo kuna wakati ukiona huzungumziwi ujue bado kuna kitu hujafanya ambacho kinaenda kugusa maisha ya watu. Ukiona unazungumziwa sana, ujue kuna kitu cha tofauti kikubwa sana unakifanya. Kwa hii ni saini moja ya maana sana Flora. Ukiona mtu anakuongelea kwa negative, hawezi kusema mazuri ya kwako, ina maana anachokiogopa ni ule ukubwa wako utaonekana. Lakini anayekuongelea mazuri ni yule ambaye amepewa karama na Mwenyezi Mungu ya kuona kwamba huyu akifanikiwa inawezekana mimi nikafanikiwa mara 10 ya. Kwa hiyo endelea kuwapokea wema na wabaya wote wa kwetu. Kama Mungu ambaye haonekani, watu tunalalamika. Yeye ndo ametuumba, lakini tunalalamika na wakati mwingine tunavuka mipaka ya kibinadamu. Wewe binadamu wa kawaida mwenye moyo na moyo wako ni wanyama, wakikusema unakusanya, unasema hewala. As long as halinitoboi, sitembei nalo mwilini, mimi nitaenda kulala chumbani kwangu, nitakula maisha yangu na nitasaidia watu kwa sababu ni moyo wangu umetaka hivyo. Ingekuwa kazi ya kujitoa kwenye jamii ni rahisi, kila mtu Flora angefanya. Unachokifanya nimekifanya kati nimeajiriwa. Sio rahisi. Na nasema hivi sio rahisi kwa nini? Kwa taasisi ni rahisi sana Flora, kwa sababu wanapewa watu mafungu.
Kuna pesa kabisa ya mfadhili itaingia dola 400,000, dola milioni 1, hii ikasapoti watu wenye shida. Lakini tukiangalia Nitetee mara ngapi imepata pesa? Wangapi wametoka pembeni na kuambia Flora kuna engo hii ya proposal, mimi nitakusaidia niandike proposal ili sijui unanielewa, na hela upati.
Na unamlipa na hela upati.
Kwa hiyo kiuhalisia unachokifanya ni kwa moyo wako, na wanaotoa ni wale ambao wana moyo unaofanana na wewe, lakini hawawezi kufikia watu. Kwa sababu kuna mtu ana hela lakini yeye hawezi kufikia watu kama unavyoweza kufikia watu. Na anaweza kufikia lakini asiwe na moyo wa kukutana na vidonda, asiwe na moyo wa kuweza kuzoea matatizo, kufiwa na wagonjwa wako. Sawa, wagonjwa wako tayari ni sehemu ya familia yako. Kufiwa na mgonjwa wako ni sawa na kila siku wewe unabeba maumivu ya kufiwa na familia yako. Kwa hiyo kila siku kwenye moyo wako una sehemu ya donda. Ukiniuliza mimi ambaye nimefanya kazi ya kutetea haki za wanawake, nitakwambia mara zote kila baada ya kuhudumia wagonjwa unahitaji mwanasaikolojia. Kwa nini mwanasaikolojia? Ili nafsi yako na wewe iende, isibebe matatizo ya watu yakafika hatua kesho na kesho kutwa tukasikia Flora anaumwa ugonjwa wa moyo. Unaweza ukajikuta unabeba matatizo kama hivi, usiku silale, nakosa usingizi. Sio unakosa usingizi kwa sababu hujala, unakosa usingizi kwa sababu unawaza mgonjwa wangu itakuwaje kesho, atapataje huduma. Kwa hiyo hili la nani kasema nini, nani kafanya nini, bado kuna watu wema ambao wanaona nguvu unayoiwekeza. Na ukiona unapigwa mawe ujue kuna matunda. Mti ambao hauna matunda hakuna anayeupiga mawe hata siku moja. Nipige mawe ili majani yaanguke yanichafulie. Nikipiga mawe tunda litaanguka, nitaliokota, nitalivuna. Kwa hiyo ukiona mti unapigwa mawe ujue una matunda. Ukiona Flora anaongelewa sasa hivi ni kwa sababu Flora huyu sio Flora wa miaka 10 iliyopita. We na mimi tunakubaliana. Unachokifanya sasa kinagusa direct maisha ya watu. Kuna watu ambao wananufaika kwa maana ya kusaidiwa, na kuna watu hawanufaiki kwa sababu kuna dili zao zinaharibika sana. Sijui umenielewa. Wale ambao wao ndo wanawasababishia watu matatizo, madili yao yanaharibika. Kama hivi tunavyosema Flora, uchawi upo. Unadhania yule ambaye ametaka huyu aangamie, akiona wewe unasaidia atafurahia?
Ndo ananilaza nje.
Ndio atakulaza nje.
Ananilaza nje afa ananiambia umeona eh? Nenda karudie tena kesho.
Ehe. Sijui unanielewa. Lakini kwa sababu kila mmoja ana kusudi lake Flora. Kwa nini Flora yuko kwenye urembo? Kwa nini Flora yuko kwenye kusaidia jamii? Kwa nini Flora tunamuita mbeleko ya jamii? Kwa sababu Flora inawezekana kote alikokuzunguka hakuwa amefikia kusudi lake. Sasa Flora ndio kafikia kusudi lake. Na ndio maana kila mtu atatangatanga, lakini atafika sehemu atatulia kwa ajili ya kwamba atimize kusudi ambalo Mungu amefanyaje? Ameliweka juu yake. Inawezekana wewe mwenyewe ukasema mimi nasali, lakini maombi yako yasikuokoe wewe. Maombi ya wale watu ambao unawasaidia, maombi ya watu ambao wanaona mema unayofanya ndio yanayokufanya wewe unaendelea kufanya kusimama. Wangapi wamejaribu kufanya anachofanya Flora na hawajaweza kufanikiwa? Taasisi ngapi zina mamilioni ya shilingi? Mimi nimetoka kwenye mfumo wa taasisi, lakini ukimuuliza mgonjwa wa kwanza yuko wapi, hakuna. Mgonjwa mmoja anaweza katumia zaidi ya milioni 50. Kesi tu moja ya ukatili inaweza katumia zaidi ya milioni 30. Lakini usione hiyo kesi yake imeishia wapi. Lakini leo tunaongelea Flora ambaye anaacha muda wake, anaacha familia yake. Namwangalia Davina jinsi ambavyo unatengeneza mtoto ambaye kesho anaweza kawa Mama Teresa wa baadaye. Mtoto ambaye hatakuwa na kinyaa, hachagui, anajua nyumbani kwetu ni nyumba ya kila mmoja. Hichi ndo kizazi tunachokitaka. Wazazi wangapi wana pesa zao lakini hataki hata mtoto wa ndugu yake aje nyumbani kwake. Wewe unachukua watoto ambao hujui hata walikotoka. Utaenda Kigoma utaambiwa hufiki Mwanza. Mimi nitakuwa nimefika na hautohema. Lakini leo Flora tunamuona. Kwa hiyo hichi unachokifanya, fanya kama Mungu amekutuma kwa ajili ya wahitaji. Usifanye kwa ajili ya kina Dida. Inawezekana kina Dida wasione nguvu yako, wakaona ni kitu cha kawaida. Kwa mtu ambaye hapiki chungu kimoja na wewe, si rahisi kujua ugumu ambao unapitia. Kuna mtu analipwa millions of money kufanya ambacho unakifanya na bado hafanyi kwa usahihi kama unavyofanya. Kwa nini? Kwa sababu hakitoki moyoni. Kazi za kijamii ni lazima zitoke ndani ya moyo. Kwa sababu kuna mtu utampa hata milioni 5 hapa, ahangaike na kidonda cha mtu hagusi. Heri akose pesa. Wewe unapewa shilingi ngapi? 200 200 za kwenye M-Pesa.
Yaani 100, shilingi 50, hizo ndo
Ambazo hizo 200 200 wakati mwingine tunasafirisha msiba mpaka tunafika hatuna pesa.
Tunasafirisha msiba mpaka tunafika barabarani, gari imeharibika. Nani asiyetaka gari yake kutembea nayo peke yake? Lakini utasema gari ya Flora ni ya Flora? Sio ya Flora, ni gari ya jamii. Nani amekuita Flora akakwambia njoo uchukue gari hii, huo unahudumia tu wagonjwa wako? Hakuna. Kama ingekuwa tuna morali wa kusaidia jamii, basi tungepata kina Flora wanne watano wakasaidia jamii, wala kusingekuwa na neno. Lakini kwa sababu sio kila mtu ana moyo na passion ya kufanya hivyo, ndio maana utakuta kuna wale ambao watapiga mawe. Hata Yesu ambaye alitumwa na Mungu, kuna watu walikataa. Wewe Flora Lauwo, mwanamke wa kawaida, mtoto wa mkulima, leo hii unakuja unasema unajua nitasaidia, bado kuna mtu atasema hataki kusaidia. Ukionekana na nywele mpya, ile 200 yangu nilochangia. Sijui unanielewa. Na kuna mwingine ukionekana,
Staili ya nywele yangu wamesema, mmoja ameniambia sikuchangii tena.
si unaona sasa?
Hizo nywele zako zimeniondoa kwenye mood. Sasa jamani, kwa nini mpangie mtu jinsi ya kuishi? Mimi ninaishi maisha yangu kama nilivyo. Siishi maisha ya kuigiza, siishi maisha ya mtandaoni.
Yeah. Yeah.
Naishi maisha halisi ambayo mimi ninayapenda.
Yeah.
Na nywele zangu mimi nimenyoa hivi, ulikuwa unichangii mimi, unachangia mgonjwa.
Yes.
Na sio nywele zangu, sio style ya nywele zangu. Nimetukanwa, wamenisema sana kwenye Instagram. Nilikuwa najibu tu, najibu, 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 najibu. Mwisho nikaingia hasira zaidi, nikaanza kublock. Okay, naweza nikakwambia Dida, thank you very much.
Yes. Asante sana.
Na ninatamani kuendelea kuongea na Dida, lakini nikiangalia muda hapa unatuacha. Kwa hiyo kwa leo tunaishia hapa. Halafu wiki ijayo utatukuta tumevaa hivi hivi, tumeketi hapa hapa, tunaendelea kuongea na Dida, na kidogo natamani kuongea na Dida pia kwa upande wa mwanamke amekuwa akiona kwamba anaonewa sana, na mwanamke amekuwa akiona kwamba ni mnyonge kila wakati, ni mnyonge, ni mnyonge. Lakini bila kujua kuna wanaume wanaonewa sana, kuna wanaume wanapigwa.
Yeah.
Kwa hiyo hilo tukirudi nitaliongea na Dida. Lakini kingine ambacho nitakwenda kuongea na Dida ni jinsi gani anaweza pia yeye kupanga muda wake, lakini pia atatuambia changamoto anazokutana nazo, lakini cha mwisho atatuambia event yake imejipanga vipi siku hiyo ambayo ameisema yeye. Tukutane tena hiyo tarehe ambayo itakuwa ni siku nyingine, muda kama huu, hapa hapa kwenye channel yetu ambayo ni pambe kabisa.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.